Sana kimichezo ambayo tuko nayo, lakini kubwa kabisa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ni kwamba mechi zimepigwa mapema kabisa. Kikosi cha Azam FC kunako dimba la CCM Kirumba Mwanza, ni mechi ambayo imetamatika kwa Azam FC kuweza kuchapika kwa goli 1-0, goli ambalo limewekwa kimiani na Deusi Kaseke. Sasa Meya ambaye ni mwenyekiti wa kikosi cha TP Lindanda Pamba, na moja kwa moja tunakwenda kuungana naye kwa hivi sasa. Baada ya hapo tutaanza kuzungumza na wanachama na washabiki wa Simba na Yanga ambao tuko nao kwa hivi sasa. Mheshimiwa Meya, kwanza hongereni sana kwa ushindi hapo Rock City Mwanza.
Nilikuambia dirisha dogo tumesajili, tumejipanga vizuri na timu iko vizuri. Nilikwambia maneno hata jana, lakini watu wengi walikuwa waamini. Nilikwambia Azam watoke CCM Kirumba kwa sababu hata kule kwao tulitoka sare, unafahamu, lakini bado tumefunga goli tukafika kataliwa, lakini tumeshinda, tumechukua pointi 3. Kwa hiyo sisi Pamba ni kiboko ya Azam kwenye mechi zote mbili. Kwao tulitoka draw, hapa tumewapiga. Kwa hiyo sisi ice cream tumezuia vizuri sana bila wasiwasi wote.
Kwa hiyo ni kwamba mmeshinda, lakini bado mna kinyongo kwenye mioyo yenu sasa.
Sisi tunawaachia wenye mpira waone, hatuwezi kusema lolote kwa sababu mpira umechezwa kweupe, wala si usiku, wanaona kilichotokea. Lakini kwa staili hii hatuwezi kufika mbali kwa sababu timu zinachukua gharama kubwa sana kuziandaa mpaka kufika hapa. Lakini leo mtu tu kwa matashi yake anaamua anachofanya. Sisi hatuna mamlaka ya kuchukua hatua ya kufanya lolote. Lakini niombe sana, tunajua watu wako makini, watu wa bodi na wengine waangalie sana tunakokwenda sasa. Kama staili ikitokea, timu nyingi zitakata tamaa kwa sababu tunatumia gharama kubwa, na mnafahamu tumeingia ligi kuu baada ya miaka 23. Kwa hiyo iwe fair tu, mtu afungwe kihalali tu na goli la mtu likipatikana likubaliwe, ili fairness iwepo. Na tukifanya vizuri bila manyokanyoka, maana yake ni kwamba hata timu zetu za nje zikienda tutakuwa tunashinda, kwa sababu watakwenda watu pia ambao wana sifa ya kwenda juu.
Kwa hiyo kwa maelezo yako Biko Kotecha ni kwamba licha ya kuwa mmeshinda, ila mechi hii imekuwa na makando kando mengi.
Tulikuwa tunapiga tatu mzee, goli moja lilokataliwa penalty na hili 3-0.
Kwa hiyo mmenyongwa.
Sasa wenye mpira wameona, mimi nimeona kwa macho yangu, nimeona hivi. Sasa tunasubiri wao wanasema nini, kwa sababu mara ya pili timu yetu inafanyiwa hivyo. Umeona kabisa kwenye Azam Complex mambo yaliyotokea, sitaki kusema leo tena. Jana tulitoa tahadhari, yametokea. Sasa zaidi hapo unasemaje? Mimi sina maamuzi, lakini kwa mtazamo wangu mimi na Watanzania waliokuwa CCM Kirumba na wanaona watu wote wamesikitika kilichotokea. Kwa hiyo haitakiwi kuambia ni mchezo ni fumbo, wachukue hatua ili wafundishwe wasirudie, ila tutauharibu.
Sawa. Sawa, sambamba na ushindi ambao mmeupata hii leo Biko Kotecha Pamba, moja kati ya kanuni ambayo inakataza kabisa mechi ikimalizika washabiki hawatakiwi kuingia kiwanjani. Kwa nini mmefanya Pamba hii?
Washabiki wameingia mpirani uwanjani baada ya mpira kuisha, mambo yote kuisha, na uwanja wa CCM Kirumba ukabaki wazi. Sasa utakaa mpaka asubuhi unasubiri watu wasiingie uwanjani? Yaani unakaa tu unasubiri.
Wameingia kwenye pichi sasa.
Walikuwa wanashangilia wanafurahi, lakini mpira ulishakwisha, timu zilishaondoka. Sasa wananchi kushangilia wanaimba, kuna tatizo gani? Yaani Pamba kila sehemu ikifanya vizuri ni nongo, mbona watu wanafanya tu?
Kwa mujibu wa kanuni sasa washabiki kuingia uwanjani mechi ikimalizika, hii ni hatari kwa wachezaji.
Kwani kanuni hakuna kwa waamuzi kwamba goli likataliwe? Haipo.
Kwa hiyo ni kwamba nyie mmebariki tu washabiki waingie uwanjani.
Sisi hatubariki kwa sababu walioingia pale si washabiki wa Pamba, hata Azam walikuwa na washangiliaji, walikuwa na matarumbeta. Kwa hiyo hatujui nani aliingia na hatuwakuwa na jeza. Kwa hiyo ni mpira ambao ulikuwa wazi na kila mtu aliweza kuingia mle ndani bila kujua ni wa timu gani.
Sasa sawa, ni mwenyekiti wa kikosi cha TP Lindanda Pamba, moja kwa moja tukizungumza naye hapo mechi ambayo imekwisha malizika mapema kabisa, kikosi cha Pamba Jiji dhidi ya kikosi cha Azam FC, na Azam kuweza kunyukwa goli 1-0 dhidi ya kikosi hicho cha Pamba Jiji. Deusi Kaseke ndiye ambaye amekwenda kupeleka msiba Chamanzi kwa kuweza kupoteza alama tatu zote na kuziacha Rock City Mwanza. Karibu sana, hii ni eSports ya EFM, tunakwenda mpaka pale saa 3, na nilikujuza siku za nyuma kwamba Jumapili tutakuwa na washabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na washabiki wa kikosi cha wananchi Young Africans. Young Africans wao kesho Jumatatu tarehe 11 hii timu itakuwa inatimiza miaka 90 tangu imeanzishwa.
Miaka 90, hivyo ni timu kubwa kuliko Simba kwa umri wa kucheza. Kwani bwana
Hawezi kuruhusiwa kucheza.
Amruhusi kucheza?
Ila sisi za kwao tunacheza.
Kwani ina ubaya gani hii ngoma?
Sisi za kwao tunacheza bwana.
Mbona kali sana hii bwana, ina ubaya gani watu msicheze?
Hawana mafanikio, hawana mafanikio, hawana mafanikio.
Ndio likofikia hapo
Kwa sababu miaka yote, miaka 90 ya mafanikio ya Yanga. Yaani wanachoweza kutuambia labda ni supu tu.
hivi, akisema ni kweli au ndo kusema kwamba ndo hivyo tena?
Labda ni supu tu.
Tisha inakuwaje?
Sisi tunacheza hadi za kwao.
Mnyama anatisha.
Hatubagui za kucheza. Ngoma kali, ngoma kali. Maji yetu walituambia zote tunacheza.
Bwana, sawa. Kwanza karibuni sana makao makuu ya michezo Tanzania.
Yeah.
Sisi ndo waasisi wa taarifa zote za kimichezo Tanzania, au wengine ambao mnaona ni mapambano ya utangulizi.
Yeah.
Yaani wanaiga
Menkadi huji kumuona tu akibuku anapanda saa 12 ulingoni.
hiyo biashara.
Uongo kweli? Saa 6 usiku. Uongo kweli?
Sahihi.
Bwana, karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Wananchi! Sawa, mimi nimependa na niwashukuru sana kwa kuweza kufika ili tuweze kubadilishana mawazo, kuweza kuzungumza. Sisi EFM ni nyie na bila nyie sisi sio EFM bwana, si ndio bwana?
Ni kweli kabisa.
Simba Yanga bwana, ni moja kati ya timu ambazo ni icon katika soka la Tanzania. Sasa wananchi, kesho mnafikisha miaka 90 tangu timu yenu imeanzishwa.
Sahihi kabisa.
Kabisa.
Sasa moja kati ya taarifa inayotendi kwa hivi sasa mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Ladack Chasambi.
Na ndio timu kubwa Tanzania.
Mtu wa maana kabisa, mtu wa maana.
Mchezaji wetu anayecheza kwao.
Yaani ni mtu wa maana kabisa.
Ana dhambi yule mtoto, ana dhambi. Mtoto ana
Mchezaji wetu
Dhambi
hawezi kuwa na dhambi Ladack Chasambi.
Na tunapendekeza kama serikali inaweza ikatufikiria Ladack Chasambi kwa kitu alichokionyesha kutokupenda unafiki, sanamu lake liwepo pale posta
Ndio.
Tena,
lakini pia la nyongeza liwepo Benjamin Mkapa pale ili kila Mtanzania anayependa soka akifika pale aweze kukumbuka mazuri ya Ladack Chasambi.
ndio sawa.
Ameset standard.
Basi hakuna shida. Hivi sasa miaka 90 ya Young Africans, yes. Baraka Yanga, Yanga inajivunia nini?
Ase, katika miaka 90 ambayo Young Africans tunaisherehekea, kwanza tunazungumzia kama majayanti wa Afrika, majayanti wa Tanzania.
Ndio
Unajua, unapozungumzia Yanga unaizungumzia brand iliyojengwa kwa ajili ya kuikomboa Tanzania.
hapo Giant wa Afrika huko sawa?
Nipo sawa kabisa, bila mashaka yoyote, hakuna giant wa kunizidi kabisa ukinikompea na mwenzangu kwa miaka niliyokuwa nayo Afrika.
Umesema Afrika hapo, umesema Afrika.
Nipo sahihi na namaanisha nikisema giant.
Ahali nani?
Ni moja ya majianti. Giant sio lazima awe mmoja.
Ahali na makombe mangapi ya Champions League?
Anayo mengi.
Sifa ya Giant ni ipi?
Sifa ya giant ni kuwa na makombe, lakini pia ni klabu ambayo inakuwa na mvuto na kufuatiliwa sana.
Yanga ni Giant Afrika au Tanzania?
Ni giant Tanzania na Afrika.
Wanasimba watakuja kujibu hapa kama ni kweli au tunapigwa au tunapigwa bwana. Sasa wewe nianza na mtu mwingine hapa wa Simba. Mambo vipi? Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi bwana naitwa Kiwale.
Kiwale.
Kiwale Simba.
Kiwale Simba. Hivi kwa pia kujiita mara Baraka Yanga au Kiwale Simba au na Kizinga Yanga, sielewi hapa.
Unajua ukijiita Kiwale Simba, Simba ina maana nyingi.
Ndio. Okay.
Simba, ukishasema Simba, sehemu yoyote kwanza unaogopeka.
Ndio.
Yule fulani Simba. Yaani ni mtu fulani hivi ambao unakuwa ni bonge la mtu yani.
Okay.
Hata kama unakuwa hapa kadogo dogo lakini unakuwa na bonge la mtu. Kwa hiyo sasa mimi nani?
Okay.
Mimi ni Kiwale Simba.
Sawa. Swali langu ambalo nalileta kwako wewe. Ni kweli wana Simba wote mnaamini timu yenu ni timu ambayo inajengwa?
Of course ni timu ambayo tunaijenga, lakini ni timu ambayo inatisha huku inatengenezwa. Umeona, ni kwa mara ya kwanza katika football inaenda kutokea kwenye klabu ya Simba, kwa maana inatengenezwa alafu inatishia.
Inajengwa, okay.
Inajengwa alafu inatishia.
Inatishia.
Kwa sababu nilitarajia labda mtani mpaka sasa hivi ingekuwa labda anaongoza hata anatuongoza hata point labda 10 ni ngapi, lakini ameshindwa.
Haulioni mbeleni likitokea?
Hapana, silioni. Yaani kama atachukua ubingwa mtani, labda kwa magoli anaweza kutuzidi kwa magoli au labda kwa pointi kama hiyo hiyo pointi moja, lakini kusema kwamba atatupita sehemu kubwa, haiwezi kutokea.
Ndio. Ndio. Haiwezi kutokea.
Yaani kile kipindi ambacho sisi wana Simba tuna hamu ya ubingwa, afu tunauona ubingwa ule pale, sababu ni kipindi ubingwa huu NBC.
Ubingwa huu wa NBC
Ubingwa wa NBC tunauchungulia.
Okay, sawa. Wewe bwana unaitwa nani bwana?
Naitwa Robbie Craft.
Mmeongoza ligi, baadaye Yanga imekwenda kuwaondosha mara baada ya nyinyi kukata moto kule Manyara.
Kabisa.
Vipi, mna uhakika wa kurudi pale juu?
Yaani sisi hapa, sisi kama Simba tumejidhatiti msimu huu.
Mmeshuka lakini pale.
Kushuka sio tatizo.
Mlisema pale mng'oki.
Yaani iko hivi, ukiifuatilia Simba vizuri toka imeanza, toka hii ligi imeanza, au sio?
Ndio. Ndio.
Hakuna timu ambayo sisi imejaribu kutusumbua kwa kutufunga. Haipo.
Mechi ya Yanga mlifungwa lakini.
Yanga hatukufunga, hawa nyuma mwiko hatujatufunga sisi.
Ila imekuwaje?
Sisi tulijifunga. Umeelewa vizuri?
Pointi tatu zilienda wapi?
Zilienda kwao lakini hawajatufunga. Ogopa sana neno kufungwa.
Kwa hiyo ni kwamba yule alidhamiria kuifunga Simba Kevin Kijili.
Hakudhamiria.
Sasa mnafanyaje?
Ni makosa tu ambayo yalitokea mpaka sisi tukawa tumejifunga, lakini hawana uwezo wa kutufunga.
Hii ligi yetu ya nne ujue hayo unayosema mimi sikuelewi.
Hii ligi ni kubwa, umeelewa vizuri, na sisi Simba tunaonyesha kwamba sisi ndo role model wa vilabu vyote sisi katika hii.
Kwa hiyo Simba, mechi ya Simba na Yanga nyie mlijifunga.
Sisi tulijifunga.
Hamkufungwa na Yanga.
Hatukufungwa na Yanga sisi.
Kizinga unaweza kutusaidia hapa. Kumbe walijifunga wao wenyewe, nyie hamkuwafunga.
Ya, naweza nikawasaidia. Kwanza niseme kitu kimoja. Moja kati ya maajabu yatakayokuja kutokea katika ardhi ya Tanzania na ligi yetu ni pamoja na kushuhudia magoli mengi sana yatakayokuwa wanajifunga wenyewe. Amini ninachokwambia.
Simba hii.
Nimewaambia mimi remote ya namna ambavyo Simba wanajifunga ipo chumbani kwa Ali Kamwe.
Ndio.
Ali Shaban Kamwe ndo atakuwa na control remote.
Okay.
Sasa hivi kitaka mechi inayofuata, yani atakayefuata kujifunga atakuwa ni kapteni.
Bonyeza button. Ndio.
Zamu ya kapteni.
Acha bwana Mohamed Hussein.
Haijalishi anatokea wapi.
Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior.
Huyu mwaminifu mtiifu.
Huyu huyu.
Acha bwana.
Sasa ili kwa nini unajua inaenda kwake? Mpango mkakati wa nani atakayefuata kwa kujifunga ni Zimbwe, ili tuone kipenzi cha wanalunyasi.
Ndio. Ndio.
Ni nani atakayepeleka mashambulizi kwa Zimbwe ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu.
Kwa Zimbwe. Ala.
Na lengo ni kuwafundisha ili wajue kwamba
Kwa Yanga mna mpango mkakati Zimbwe ajifunge.
Yani ndio mpango mkakati. Sasa hivi tumekuja kivingine. Chezeni za kwetu. Ila sisi remote ya nyinyi kujifunga tunayo.
Okay. Sasa Kizinga tarudi hapo katika kuweza kuzungumza hilo.
Wanapojifunga sisi tunafurahi.
Simba inajifunga kwa sababu ni timu inatengenezwa au vipi? Kwa tarudi hapo.
Capital E.
93.7.